Nataka niwapongeze viongozi mnaomaliza muda wenu. Viongozi, vyama vya kijamii huwa vinauawa na mambo ya pesa. Ukishakuwa kiongozi eneo kaanza kucheza na senti senti za wanachama wenzako, lazima mmoja utavurugika na wewe hutakuwa na heshima. Leo mmetusomea hapa kwenye benki statement kwamba sasa hivi tukienda benki tukaenda kuchungulia pesa iliyopo ya ULIDA, Umoja wa Litongo Dar es Salaam, tutakuta kuna milioni pesa ya Kitanzania milioni 57,857.27. Hongereni sana ndugu zangu, na Mungu awabariki sana.
Asante, hebu jipongeze wanachama.
Mimi ya kwangu nawatakieni sana uchaguzi mwema, nawatakieni kila laheri. Chagueni viongozi mnaowaamini, msiingize tena makundi kwenye uchaguzi. Hii ni chama cha kijamii, sisi ni ndugu, watoto wa baba mmoja mama mmoja. Kama umegombea kura hazikutosha, mshukuru Mungu, utajipanga siku nyingine. Na kama kuna mtu hapa meza kuu atagombea, ndio kuna mabadiliko hapa na pale, ulikuwa unatamani kupata nafasi, ukikosa usinune, usichukie, usilete nongwa, kubali matokeo, utajipanga wakati mwingine.
Amen.
Mchango wako bado ni muhimu sana katika chama chetu cha ULIDA. Kwa nyie wapiga kura wa ULIDA, ndugu zangu, kina mama, vijana na wazee, ninawasihi, mimi na wenzangu tumedhamiria kukitambulisha hiki chama. Ametoa mawazo mazuri sana ndugu yangu hapo, nimeandika wazo lako. Hiki chama kuna wasomi wengi humu, kuna wasomi wengi humu, lakini huko nyuma ilikuwa mtu akiwaandalia taarifa kama hii ndio mnaenda mnampiga sana misumari. Akija mtu akatoa maoni ya kitaalamu, watu wakawa hawataki. Hivi kwa mfano leo sasa hivi baada ya kumaliza mkutano huu, mwenyekiti, si mimi nataka niwe napata taarifa zote za ULIDA nikiwa popote hata duniani. Mimi nataka hiyo. Nataka nikiingia kwenye simu yangu hii, simu janja, nipate kila kitu humu. Mimi sitaki kuleta hela pale ofisini ya cash mkononi. Nipeni lipa namba, nipe M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money. Yes, tulipe hela. Nataka nikiwa popote niambiwe kwamba kuna ndugu yetu amefariki, atapelekwa Karekatunga au Kimusi au Sirari, atazikwa tarehe fulani. Naweza nikatuma rambirambi huko au nikamtuma mtu akaniwakilisha. Sio mpaka nichungulie chungulie na mulika mulika na tochi, hapana. Natarajia baada ya uchaguzi huu mtaenda kidigitali, mtaenda kisasa, na uchaguzi ujao mwingine mje mtusomee hapa akaunti inasoma milioni 100 mpaka milioni 200, na inawezekana.
Inawezekana.
Inawezekana. Na siku nyingine mkiandaa mkutano, tukipanga vizuri, mkutano huu unapaswa kuwa na semina hata za ujasiriamali, watu wapate elimu mbalimbali. Wanachama wa watu 2500 ni mtaji.
Taje.
Siku Kisiri ameenda kusajili hiki chama Wizara ya Mambo ya Ndani Dodoma makao makuu, walikuwa wanamuuliza mna wanachama wangapi? 2500. Hivi hata rais anawajua kweli nyie? Hivi mnajua kwamba mmeshika mtaji mkononi? Chama hiki fanya usajili wa kidigitali, tukawa na kadi kama hizi za benki za NMB, unachukua kadi hizo na wanachama halali na masharti, unaenda benki, unaenda kwenye makampuni ya Wachina, unapaki Costa 10 hapa, unapaki Yutong, unapeleka watu msiba. Kama msiba haipo, inapiga ruti, pesa inaingia kwenye chama, chama kinakuwa giant. Hayo ndio maono ya muda mrefu. Baada ya maneno hayo, kabla ya kukaa, kwa kuwa nilikuwa natoa maelekezo kwa Ojambi, sasa hebu simama usalimie na useme umepokea, na wadau Ili tutafute pesa milioni 40. Sisi milioni 40, si ndio?
Ndio.
Lakini sisi malengo yetu tupate hata 60.
Na zaidi.
Mnasemaje wanachama?
Safi.
Au tupate milioni 100, si ndio?
Safi.
Tutafute milioni 100, si ndio?
Safi.
Sasa mkutano mkuu umeazimia mbunge wa Tarime vijijini, mlezi wa chama cha ULIDA na mwanachama wa heshima atafuta wadau popote walipo. Mimi nitawaita watiania wote udiwani, watiania wote ubunge, na tunataka wachange kabla ya uchaguzi. Hatutaki ahadi, watatukimbia. Tunataka unatanguliza mshiko kwanza mezani, tunaenda kwenye kura za maoni, aliyepata akapata, aliyekosa kufanya nini? Mnasemaje? Wangapi wanaunga mkono azimio hilo?
Ndio.
Milioni 100, si ndio?
Ndio.
Milioni 100, si ndio?
Ndio.
Tarehe 21. Hebu karibu useme na watu hawa, utuambie mipango ya kupata hizi hela. Hii sio kampeni, lakini tunataka hela. Uchaguzi kule, hapa hela. Karibu.
Waitara oye!
Oye!
Chifu oye!
Oye!
ULIDA oye!
Oye!
ULIDA mshikamano!
Mshikamano daima.
Pole sana ndugu yangu. Kwanza nijitambulishe kwa majina. Mheshimiwa Waitara amekwisha nitambulisha, na mimi si vibaya nikirejea majina yangu. Naitwa Ojambi Didas Masaburi. Ni naibu meya wa jiji la Dar es Salaam kwa mwaka wa 8 katika kipindi cha miaka 10 za udiwani wangu. Lakini leo nimekuja hapa kwa niaba ya ndugu yangu Omari Kumbilamoto, na nimemsindikiza kaka yangu kipenzi chetu ndugu Waitara Mwita Mwikabe.
Ongeza makofi mazuri kwake,
Mheshimiwa Waitara ameongea kwa kirefu sana. Itoshe kusema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
ila haki yake umpe.
Wako watu watajiuliza kwa nini hatukuja mwaka jana, mwaka juzi na kadhalika. Na wako watu watakwenda kupotosha umma kwamba wakuja miaka iliyopita kwa sababu za kiuchaguzi. Lakini niwaambie, watu hupenda kwenda kwenye mti wenye asali.
Amina.
Nataka niwaambie, ULIDA ilikuwepo tangu mwaka 2012. Imepitia misukosuko mingi. Lakini mara tu baada ya kuingia Mheshimiwa Waitara na wenzie pamoja na nyinyi wanachama takriban 2520 na mmeweka sera zenu, taratibu zenu, mmeweka viongozi mahiri, ndio maana leo ULIDA imesimama. Na sisi tumekuja kuisogeza ULIDA kutoka hapa ilipo, tuunganishe nguvu isogee mbele kidogo kwa kadri Mungu atakavyotuwezesha.
Makofi mengi kwa hilo.
Na sifa ya kiongozi ni kuweka watu kuwa wamoja. Waitara na wenzio wamefanya hivyo. Umeona hapa hawajachagua umri, rika wala matabaka. Hawajachagua mwenye nacho na asiyekuwa nacho. Lakini wako ndugu zangu watiania, tunao wana uwezo mzuri. Tumeona watiania wa ubunge wazuri kabisa na wana uwezo mkubwa wa kuwa wabunge wa jimbo letu jipya la Kivule. Lakini tumeona pale kaka yetu mwingine katangaza nia ya udiwani, wazuri. Niwaombe tuwaunge mkono. Makofi mengi kwao.
Amina.
Kwa sababu lengo ni kujenga Tanzania yetu, lakini lengo ni kuijenga Kivule yetu. Lakini waombe, mimi ni mtu rahimu na muungwana na wa kawaida sana. Nimejitambulisha jina langu ni Ojambi Didas Masaburi. Mimi sio mheshimiwa. Wako watu wamejitambulisha kwa kuanza waheshimiwa.
Mimi naitwa Ojambi Didas Masaburi, na muda ukifika tutakutana kwenye vichochoro vyetu. Leo nimekuja kutoa salamu za kiserikali na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema sifa za wagombea, lakini sifa kubwa ya mbunge ni ya yule mwananchi anayeishi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sio eneo fulani. Lakini na mimi pia mkazi wa Msongola, mtaa wa Mkela, mwenyekiti wangu ni Waziri Singilimo. Kwa hiyo yanayosemwa mengineo yamo oye. Kwa siku ukinikuta na mimi nimo, basi kijana wenu mniombee dua, mnishike mkono, mengine anajua Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Amina.
Lakini leo nimekuja kumsemea kakaangu Waitara. Amekuwa mbunge wangu mimi nikiwa diwani. Na nataka niwaambie, mimi nimeishi na jamii ya watu wa Kuria. Ndugu zangu, tena nilikuwa naorozesha hapa, si watu wa Nyabasi, Nyamongo, Wakira, Wanyanchari, wote nimeishi nao. Mimi baba yangu amezaliwa, amelelewa na Wakuria, japo yeye ni Mjaluo. Akiwa kijana mdogo, baada ya mama yake kufariki, kwa maana bibi yangu, amezikwa kijiji cha Bwitengi pale Mugumu, Bibi Juliana. Lakini alipofariki, shangazi yangu Nyangeta ameolewa na Wakuria, alikuwa anaishi pale Ngalawani. Kwa mimi nimeishi Ngalawani miaka takribani 9, nikiwa na miaka 5 mpaka miaka 14. Kwa ndugu zangu sote humu tunafahamiana, na mimi ni mwenzenu sana. Rai yangu, tumsemee Mheshimiwa Waitara kule anapotoka. Amefanya kazi kubwa ndani ya jimbo la Ukonga, kubwa iliyotukuka, akiwa upinzani na hata aliporudi Chama cha Mapinduzi. Lakini na kule pia Tarime amesema aliyoyafanya, na sisi tunamuunga mkono na kumwombea dua. Lakini leo ndugu zangu wa ULIDA, nina zawadi kwenu. ULIDA oye!
Oye. Sasa unapigaje makofi hujajua zawadi?
Mimi ndugu yenu, zawadi moja nataka niwape. Naye kaka yangu nilikuwa nawasiliana naye kwa ruksa yako mgeni rasmi, anaitwa John Wambura Bina. Yeye ni rais wa shirikisho la wachimba madini Tanzania. Yeye ni Mkuria. Yeye amezaliwa Ukikeni kwenye tumbo la Nyangeta. Baba yangu mimi Kiumeni. Kwa yeye ndiye baba yake mzazi Mkuria. Sasa nikamwambia nakwenda kwa Wakuria wenzako, unawaahidi nini? Akaniambia ukifika nipigie simu niwasalimie, na ahadi yangu nitaitoa akiwa ananisikia. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Mwenyekiti, niruhusu nimpigie.
Ongeza makofi sasa mengi mengi.
Haya jamani, tusikilizane. Halo Mheshimiwa Rais, habari za huko?
Yes. Ndio mstahiki meya, habari za huko?
Salama, naongea na Mheshimiwa John Bina.
Unaongea na Mheshimiwa John Bina hapa, habari za Dar es Salaam?
Dar es Salaam wazima bwana. Leo nimetembea na ndugu yako Waitara,
Ndugu yangu huyo ndio.
tumekuja kwenye kikundi chetu kikubwa sana, umoja wetu unaitwa ULIDA, Umoja wa Litongo Dar es Salaam. Lakini nikawaambia mimi mahusiano yangu na wewe, na wewe utapata nafasi ya kuambia, lakini tunayo harambee, tunatafuta fedha takriban milioni 100 kwa ajili ya ujenzi na kufikia malengo yetu ya kikundi cha wanaulida ya ujenzi wa vituo vya afya, shule, na mambo mengine ya kadha wa kadha ikiwemo kuwasaidia ndugu zetu wafugaji.
Yes. Yes. Yeah.
Basi walau wasalimie, lakini pia utuambie ni namna gani unakwenda kutunga mkono ikiwa wewe ni mdau mkubwa wa maendeleo. Karibu sana.
Asante, asante. Kwanza unapotamka Litongo maana yake Wakurya watakuwa ni wengi hapo. Wakurya mangana genyu.
Amina.
Ndio.
Aga Dar es Salaam. Uninda wa John Wambulo Bina ni rais wa shirikisho la vyama vya wachimbaji madini Tanzania. Ninatokea kule kwetu Mara, Serengeti, ni Mkira. Lakini Mheshimiwa Masaburi huyo ni mdogo wangu, ni asili yake ni Mjaluo lakini ni Mkuria, amekaa sana Mugumu Serengeti. Kwa hiyo ameniambia mna ujenzi hapo, lakini pia alinialika niweze kufika kuongea na Wakurya wenzangu hapo ili kueleza mafanikio na nini ambacho kinaweza kikafanyika.
Karibu.
Ndio.
Lakini kitu ambacho nachowaomba tu, mpeni ushirikiano, ni mtu mwema, ni mwenzenu. Hatuwezi kusema mengi tu kwa sababu ni kampeni, lakini ni mtu ni mchapakazi sana, na bahati nzuri anaijua Tanzania vizuri, lakini anaijua Mara vizuri. Na ameniambia kuna wanalitongo zaidi ya 2500 hivi mmejiunga huko katika kanda ya Ukonga na Majohe.
Ni kweli.
Ndio.
Cha kwanza, kwa sababu na mimi ni Mkuria mwenzenu, niwaombe mnishirikishe kwenye hilo.
Ndio.
Unaposikia ndugu zako wameungana, basi naombeni mnishirikishe hapo.
Ndio.
Na mzee Mheshimiwa Waitara ananifahamu vizuri, juzi tulikuwa naye Nyamongo kule tukigawa maeneo ya wachimbaji wa madini zaidi ya 2000 kuweka uhusiano.
Ndio.
Lakini mwisho, kwa sio kwa umuhimu, niseme tu kwamba kwa huo ujenzi mlionao, mimi naomba nitawachangia shilingi milioni 5 kwa kuanzia,
Makofi mengi.
na nitakaporudi kutoka migodini huku nilipo, kwa sababu niko Shinyanga na tulikuwa tumepata ajali ya vijana wetu huku, basi nitaambatana na Mheshimiwa Mstahiki Meya ili tuje kuzungumza na mtu mmoja mmoja, tuone namna ya kuisukuma Majohe ili iweze kuendelea.
Ndio. Ndio. Asante Mheshimiwa Rais. Nafikiri sasa tarehe ngapi Mheshimiwa Waitara? Tarehe 21 mwezi wa 6 tutakuwa na mkutano mkubwa mwingine, na mimi naahidi kwa niaba ya serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan nitatoa ng'ombe wakubwa watatu siku hiyo, ili mkutano huo nyinyi muje kwa ajili ya kutimiza ahadi zenu. Maana mja yake maneno ungwana ni vitendo bwana.
Asante.
Wewe mstahiki, wewe hiyo kazi niachie mimi, ndio nitakayetoa hao ng'ombe. Sisi Wakurya ndio tunatakiwa tutoe ng'ombe hapo, mimi nitaongeza wewe. Hiyo niachie mimi na Waitara, tutaichinja vizuri, tuzungumze na wana Majohe vizuri, wala usijali. Wewe una kazi nyingi za kufanya.
Asante sana Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Haya, tuko pamoja.
Asante. ULIDA oye!
Oye!
Hapo vipi?
Hapo sawa.
Samia oye! Waitara oye!
Oye.
Basi ndugu zangu, mimi nimeona leo hiyo ndo zawadi yenu, lakini na mimi kijana wenu, tarehe hiyo ikifika, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya sisi kuendelea kushirikiana na vikundi mbalimbali vya kijamii katika kuwakwamua kiuchumi, siku ya tarehe 21 nitaleta fedha taslim shilingi milioni 10 kwa ajili ya kuchangia ujenzi huo.
Hai cha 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 cha.
Asante sana. Oye!
ULIDA oye!
Oye.
Oye!
Ndugu zangu, niwaombe kubwa, tumuunge mkono Mheshimiwa Waitara kwa jinsi ambavyo anafanya kazi mjini na vijijini.
Amina.
Lakini tunaye diwani wetu makini, dada yangu, anafanya kazi nzuri iliyotukuka ya kuwaletea maendeleo watu wa hapa Msongola. Kwa hiyo niwaombe sana tuendelee kushirikiana na viongozi wa Chama cha Mapinduzi waliokuwepo na wa serikali. Salamu nyingi kutoka kwa Mheshimiwa Mpogolo na viongozi wote wa chama ndani ya wilaya yetu ya Ilala. Lakini Mheshimiwa Waitara, Usione kwamba tumekuachia deni, nikuhakikishie. Umesema mwanzo maneno yako tunatafuta milioni 40. Baadaye ukapandisha dau ukasema milioni 100. Mimi nikuhakikishie kwa wadau wangu nitakaokuja nao mimi tarehe 21 nitakuja na milioni 40 zote ili tuweze kupata jambo hilo.
Yeah.
Asante.
ULIDA oye!
Oh yeah.
Ojambi hoye.
Mitongo oye!
Oh yeah.
Kwa hiyo kwanza tuna milioni 15 ya kuanzia, 5 ya Mheshimiwa John Wambura Bina na mimi ninaweka 10, 25 najua wapi wa kwenda kuipata ili ndugu zetu nyinyi mubaki kutuombea dua sisi viongozi mliotuweka madarakani.
Asante sana, tunashukuru.
Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nawashukuruni sana. Mungu awabariki sana. Kwa kweli kuombe Mheshimiwa Waitara, ikikupendeza, kwa kuwa na mimi ni kijana wako, basi nilipia angalau ada ya mwaka mzima, niamini wewe mwanachama wa chama cha ULIDA. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana na Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Amen, amen, amen.
Na hasa hii commitment ya mwisho, mimi nilikuwa nasema tu kama utabiri kwamba tunataka tusiwachangishe wanachama kupata milioni 40. Sasa kwa sababu huo mzigo milioni 40 umeshachukua, kwanza mpigie makofi mengi sana, na ng'ombe watatu. Sasa mimi na wadau wengine tunaenda kutafuta zile zinazobaki hapo, na kama mwanamama tu ameahidi milioni 1, si tuwatafute kina mama wengine kama 20 wenye milioni moja moja. Mnasemaje wanachama?
Sawa sawa.
Kwa mkutano huu sisi bana, sasa ngoja nikwambie Ojambi. Iko hivi, hawa wananchi hawa wanachama, mimi wananidai, nina deni kwao. Hawa wananidai deni la maendeleo, na hilo deni halijalipwa. Ungewapa nafasi ya kuzungumza hapa, kuna watu wakiniambia wanisindikize, sitakubali wanisindikize, kwa sababu tulikuja nao tukakaa, nikawaambia mimi ninaenda Tarime vijijini, ndugu zangu wanatafuta maisha hapa, wana shida ya barabara, wanapita kwenye madimbwi. CCM inatukanwa sana kwenye jimbo hili na hasa hizi kata za Upembe mpaka Msongola. Wakaniambia, mheshimiwa, tumekuelewa, tutakuchangia, tuko pamoja. Hawajawahi kuja kuwasalimia hapa ULIDA. Uongo kweli?
Kweli.
Hawajafanya hilo. Kwa mimi nataka niwaambie wanachama wa ULIDA, wana CCM, wana jimbo la Kivule, mimi nipo pale nyumbani, lakini wakati ukifika hao wanaoitwa watiania ni lazima tuwape masharti hapa Kivule, tuweke mkataba nao. Tunataka madimbu yaishe, mashimo yale yasiwepo.
Ndio.
Akina mama hapa wanajifungulia njiani kwa sababu ya mitikisiko. Uongo kweli? Na watu wanachelewa kwenye shughuli zao. Sasa wale watiania mjipange, na mimi nitawachongea sana. Watu wanataka maendeleo. Kwa mwaka huu na kina John Maliba wanasikia mwenyekiti wa kata ya Msongola. Sasa hivi ni mjumbe wa kamati ya uchaguzi, lakini mwenyekiti wa chama wa kata. Kuanzia madiwani, mbunge, maendeleo. Yaani mwenyewe watu wa Dar es Salaam mpaka mimi na wazidi vijijini, ye vipi? Kwa wale watiania wamenielewa. Na mwisho mwenyekiti, mimi niwatakie kila la heri wote mnaogombea, mliopo ndani ya uongozi na ambao mnamaliza uongozi wenu. Matamanio yangu nikitoka nje ya ukumbi huu, muanze kwa amani, mmalize kwa amani, na watakaochaguliwa wakumbatiane, wapigane busu, ULIDA isonge mbele kama ilivyo kauli mbiu ya mshikamano. Mmenielewa?
Ndio.
Mimi chifu wenu ninawaamini kwamba mwezi kufanya makosa na umetupa nafasi ya kutusikiliza, na najua mnanisikiliza kwa sababu mnaniheshimu na mimi nawaheshimu. Baada ya maneno haya mwenyekiti, na baada ya kupata hiyo ahadi, tutakumbushana tarehe 21 mwezi wa 6. Lakini kama unajua kuna mdau wa maendeleo tunaweza kumshirikisha tarehe hiyo, tupeni majina, tutawatafuta. Hawa kina John B na wako wengi, waje watuchangie kwenye chama chetu hiki. Na kuanzia sasa viongozi watakaopatikana wa ULIDA muelewe kwamba chama hiki kinatakiwa kuwa kule, sio hapa kilipo.
Kweli kabisa.
Kwa kila anayegombea awe na mawazo ya kwenda kule, sio hapa. Kwa muda mfupi tu wa leo umeona inawezekana tukafanya mambo makubwa. Huu moto usipoe, na viongozi watakaopatikana waende na moto huo huo. Hawa ndugu zangu tutakutana nao kabla ya tarehe hiyo. Hata Matinde sio mtu wa kutuchangia 200,000, kakaangu najua atajiongeza. Hata Waitara atajiongeza, hata pesa atajiongeza. Kwa mimi mwenyekiti, mkishamaliza uchaguzi nitakutana na timu ya wadau tupange utaratibu. Tumeshatoa ahadi kubwa, pamoja kwamba na uchaguzi Tarime vijijini na uchaguzi ni gharama, lakini nataka niwahakikishie Mungu yuko pamoja na nyie, ataendelea kuwabariki sana. ULIDA itasonga mbele, natamani uwanja upatikane siku hiyo na tuanze ujenzi wa shule. Na inawezekana na mimi nitakapokuwa nimestaafu nikawa nakumbushia hesabu zangu za quadratic equation na periodic table.
Ongeza makofi kwa hilo.
Baada ya maneno hayo, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asanteni sana watu wa Mungu, na Mungu awabariki. Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa nafasi. Makamu mwenyekiti habari, kila la heri katibu. Na hapo unajua kuna wapiga kura.